Baadhi ya wasanii wakubwa ambao wamealikwa kwenye ndoa ya Jux na Priscilla, Diamond Platnumz na Zuchu wamekuwa moja kati ya watu ambao wamealikwa na imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu mara nyingi huwa tunajua ratiba za Diamond huwa zinakuwa ngumu sana, na ukiona Diamond anakuja kwenye event yako ujue mmeshibana sana. Na Diamond na Jux wamekuwa wasanii ambao wana combination nzuri sana. Tumeona ngoma zao mbili ambazo zimefanya vizuri. Ngoma ya kwanza Enjoy, Ulfem, ambayo pia kwenye video Vix Jux alicheza na Priscilla ambaye ni mke wake. Sasa siku ya leo, kwa sababu mitandao ime take over na tulikuwa tunauliza kwenye picha za mwanzoni kabisa hatukuwa tumemwona Diamond na Zuchu kwenye hiyo harusi, tukawa tunajiuliza kwamba kwa nini Diamond hakuhusika ama kupata mwaliko kwenye event ya Jux. Lakini baadaye kidogo tumeona video imepostiwa Diamond na Zuchu wakiwa wanatoka nyumbani kuelekea kwa kina Jux kwa ajili ya harusi, na nadhani kwa sababu pia watakuwa wamechelewa, na ndio maana kwenye picha ya pamoja ya mwanzoni ambayo tuliitazama hakuonekana Diamond na Zuchu. Inawezekana kwa sababu pia walichelewa kwenye event, that's why hatukuwaona. So Diamond na Zuchu muonekano wao umeibua maswali mengi sana. Imeonekana mashabiki wengi wakiwa wanatamani Diamond na Zuchu kuoana, wakawa wanauliza sana. Ukisoma comments za watu wengi wanakuwa wanauliza kwamba Jux na Diamond na Zuchu lini wataoana, kwa sababu wanatamani kuona kama vile Jux na Priscilla, kwa sababu Priscilla ni mwanamke ambaye amekuja majuzi kati tu, lakini Jux amefanya mambo mengi kwa Priscilla, na inaonekana labda Jux ameamua ku fall in love, kwa sababu jambo lolote ambalo ukiwahusisha wazazi lazima kidogo uwe serious, kwa sababu tunajua ni wazazi. So muonekano wa Diamond na Zuchu, namna ambavyo walivaa kwenye event ya Jux umeibua maswali mengi na mihemko mingi kwa mashabiki wakitamani basi kuiona ndoa, kwa sababu wanaonekana kama wanapendezana, na kama ni kweli Diamond anampenda Zuchu, basi amue cha kufanya, kwa sababu pia mashabiki wako aware kulipokea hilo na wanatamani siku moja kumuona Diamond akiwa anaoa, kwa sababu Diamond bwana ni mzee wa mbijili mbijili, na mara nyingi tumeona matukio yake mengi, drama zake na wanawake wake wa mwanzoni kabisa wa nyuma ambao walikuwa na date nao na nini. So now Diamond na Zuchu tayari washaonekana kwenye event ya Jux. So kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba kwa nini Diamond alikuwa kwenye event ya Jux na nini, picha za kwanza tujamuona Jux na Diamond ni washikaji na nini, ama Jux hajampa mwaliko Diamond ni nini. So Diamond inaonekana kwamba alichelewa na vitu kama hivyo. Unajua wasanii wakubwa wana ratiba nyingi. So lakini tayari Diamond ameshashare video akionekana anatoka nyumbani kwake kuelekea kwenye event ya Jux, na nadhani labda kuna after party baada ya harusi kufanyika, kwa sababu ni harusi ya Kiislamu, labda watu wanafunga usiku na nini, so ma event na nini. So kwa waalikwa wanaelewa ratiba ilivyo vizuri, lakini tarehe 14 Valentine Jux ametangaza kile ambacho kinaenda kutokea pale Hayati. So we don't know what is going to happen, labda kuna shughuli nzima, mambo ya ukumbini na vitu kama hivyo, lakini leo ni ile ndoa ya Kiislamu. Nakumbuka mwezi wa Ramadhani unakuja, so kwa Waislamu wanaelewa kile ambacho kinafanyika hapa sasa hivi. So mashabiki wengi wa Diamond na Zuchu wametamani kuona ndoa kulingana na muonekano wao, wanasema kwamba labda wanapendezana na nini, Diamond aache drama kwa Zuchu kwa sababu inaonekana Zuchu pia anampenda sana Diamond, so ikiwezekana pia hebu.